Basi ni vizuri shemeji Amanda. Unatakiwa kufika hospitali kila unapoona tofauti. Kubwa zaidi, msalimie sana Alex. Mwambie nimemkumbuka. Ni kitambo hatujaonana.
Usijali Dr. Frank, nitafata kila ulichoniambia. Kwani taarifa hii ya mimi kuwa na mimba naamini itamshangaza na kumfurahisha sana mume wangu Alex.
Lucy, hivi ulisema nini? Maana nimesahau.
Yaani Fiona, tumeongea kitu mara hii tu umeshasahau. Kwani una matatizo gani? Siku hizi umekuwa kila muda wa kutafakari tu. Hata kiwango chako kimeshuka sana. Niambie kama una matatizo rafiki yangu, naweza kukusaidia.
Ni kweli Lucy, siku hizi siko sawa. Hata hivyo, nasikitika kukwambia kuwa huwezi kunisaidia. Oh, hata hivyo nimekumbuka sasa. Ulisema unataka nikusaidie homework ya jana unakili, si ndio?
Ndiyo Fiona.
Ni kweli Amanda, Alex atafurahi sana kwa jambo hili lenye baraka. Maana ni kwa kitambo sana Alex alikuwa na hitaji la mtoto. Hivyo naamini ndoto yake itakwenda kutimia, naye atakuwa ni mtu mwenye furaha maradufu. Mimi nikuage shemeji Amanda, nikaendelee na majukumu mengine ya kitaifa. Nafikiri kama kutakuwa na tatizo lolote, tuwasiliane kwa simu. Maana Alex anazo namba zangu na mimi ninazo namba zake. Hivyo kama kuna lolote unaona haliko sawasawa, mnipigie simu, naweza kuja hata nyumbani kwa ajili ya kukutazama zaidi.
Nashukuru sana Dr. Frank. Tutaonana wakati mwingine, mimi naondoka.
Mkurugenzi, naomba unisamehe sana. Naahidi kurekebisha kila kitu. Nakiri ni makosa makubwa yaliyojitokeza. Lakini pia nahisi huu ni mpango kando wa watu, kwani mimi sijui chochote kuhusu upotevu wa hizo fedha. Alex, mimi naweza kukuelewa, lakini vipi kuhusu watu wengine wenye mashaka na wewe? Hakuna namna nyingine zaidi ya wewe kuacha kazi ili upishe uchunguzi. Watu hawana imani tena na wewe. Hizi fedha zilizopotea ni fedha zilizopotea katika mikono yako. Kumbuka wewe ndio uliidhinisha kutoka kwa hii fedha kwenda kwenye hayo matumizi. Sasa leo hii utakuwa na nini cha kuwaambia wadau ambao tunashirikiana nao kwenye biashara? Umetutia sana doa. Mimi nakuomba tumia busara Alex. Jiengue mwenyewe kazini. Alafu kama uchunguzi utapita na kuonekana huna makosa, utarudishwa kazini na maisha yataendelea. Mkurugenzi, hakika mnanipatia wakati mgumu. Narudi nyumbani naacha kazi. Nitakwenda kufanya nini? Sina biashara yoyote. Hii kazi ndio kitu pekee ninachokitegemea kuendesha maisha ya familia yangu. Tafadhali, nilikuwa naomba mkanifikirie mkurugenzi. Nami nahofia kuingia kwenye maisha ya mtaani nikiwa sijajiandaa nayo. Lakini zaidi, hata ile nyumba ninayokaa na familia yangu nilikuwa naomba musiichukue, kwani sina pa kuwapeleka mke wangu pamoja na mtoto wangu kwa sasa. Alex, wewe wasema, lakini watu wanayo ya kwao wanayoyasema pia. Ni vyema ukafuata ushauri huu ninaokuambia. Yawezekana kweli umefanyiwa hila, lakini nani atakuamini wakati huu? Nisikilize, fanya hili nililosema, Wewe ondoka kazini kuanzia sasa na urudi nyumbani kwako. Wakati maamuzi ya bodi yatakapopita, utajulishwa kama unarudishwa kazini ama la.